Shule za msingi, sekondari msingi na za upili zikitarajiwa kufunguliwa rasmi kuanzia Jumatatu tarehe 8 mwezi Januari mwaka huu.
Naona anashughulika, acha tupige pige.
Wazazi wengi wamefurika katika maduka tofauti kununua vitabu, sare za shule na pia bidhaa zingine hitajika kwa ajili ya matayarisho zaidi kabla ya Jumatatu kufika, wengi wao wakilalama kutokana na bei ghali ya bidhaa hizi, karo na pia usafiri kwa ujumla.
Haya, kusema la kweli vitu viko juu, uchumi umetufinya kila mahali. Niko na uniform ndio hizo bei ni ghali. Mtoto badala apate kile kiwango anastahili kupata, yabidi tufinye kila mahali, yani to balance uniform apate japo mbili. Bei za vitabu nazo ziko juu, yani sijui Ruto wafanya nini, lakini atuangalie sisi watu wa chini tunaumia sana.
Iko juu kabisa mambo ya nini ya school fees. Juu sahii gharama iko juu kabisa. Vitabu ziko juu, hakuna pesa, zinahitajika vitu mingi sana. Unasikia bado wanatakikana kamusi, dictionary, vitu zimekuwa juu kabisa, hata vitabu za kuandikia zimekuwa juu kabisa.
Aidha, baadhi ya wafanyabiashara wamebaini kuwa biashara zao zimedorora kutokana na idadi ndogo ya wanunuzi, wengi wakidokezea kuwa gharama ghali ya maisha imechangia sana idadi ya wanunuzi kupungua.
Ni ajabu sana, imebakia siku kidogo chache shule zifunguliwe, lakini idadi ya wateja ni iko chini sana kulingana na hapo nyuma. So kila mtu anashindwa, mzazi anauliza atanunua uniform, atakula ama atafanya nini, kwa maana maisha yamekuwa juu sana.
Kitabu ile ya chini sana ni shilingi 600, 700, iko tofauti kwa vitabu. Ni vile unakuja unauliza hii kitabu inauzwa bei ngapi, unaambiwa. Hii biashara ya kuuza vitabu wakati huu si hii haendi mzuri sana, kwa sababu watu juzi walikuwa sikukuuni, pesa zimefungua kidogo. Sasa wakati huu wazazi wale naona kwa biashara yangu naona si wengi sana. Wengine wanasema zinauzwa kali, wengine wanasema sipunguzwe kidogo. Na unajua katika kule madukani ile mpya zinauzwa kali. Sasa ndio wazazi wakaona wakaniletea hii vitabu niuze, tukaone kila mtu apate kakitu.
Kilio cha wafanyabiashara na wazazi kwa serikali kuu ni kuangazia maslahi yao kikamilifu na hasa mwananchi wa kawaida, kwani ndiye aliyefinyiliwa sana angalau kuweza kumudu gharama ya maisha, karo na pia bidhaa hitajika sio tu kwa muda huu bali pia siku za usoni.
Hii ni biashara for the last 3 years imekuwa biashara ngumu sana, sababu hakuna wateja wanakuja kama vile kitambo. Vitu zimepanda na upati hata raw materials za kushona. Hata unapopata pesa unapata hata mwenye kustock materials hana. Taxes zimekuwa juu na maisha yamekuwa juu sana. Kwa hivyo ni kilio cha changu kama mwenye Mombasa Uniforms kulia kwa hata wanabiashara wenzangu ya kwamba serikali iangalie wananchi.
Fredrick Wambua, Undugu TV.